Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wala ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ni nafasi nyingine hii, hatuna budi isipokuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nichukue fursa hii kukumbushana mawili matatu. Ndugu zangu katika imani, hebu tutazame hikma ya leo itatufaidisha nini katika siku hii ya leo. Ewe ndugu yangu katika imani, tambua ya kwamba katika kujuana na watu na katika kuishi na watu, basi kuna changamoto nyingi sana utazipata na utakutana nazo, na kuna mazito mengi sana utakutana nayo. Ukikutana na changamoto hizo, basi hata siku moja usiwahi kujutia ukachukizwa kwa nini uliwajua watu fulani, hasatan wakiwa ni watu wabaya wenye kukufanyia mabaya. Kwa sababu gani? Kuna faida utazipata kutoka kwa watu wabaya, lakini kuna mazuri mengi utayapata kutoka kwa watu ambao ni wazuri katika maisha yako, ikiwa utawajua na utaishi nao. Yaqulu ahadun min alhukamai, mmoja katika watu wenye hikma sema maneno haya: la tandam abadan ala ma'rifati ayi shakhsin fi hayatika, usijutie siku zote juu ya kumjua mtu yoyote katika maisha yako. Fannasu aljayiduna yu'tunaka saada, watu wazuri utakaowajua katika maisha yako watakupa wewe mazuri, watakufanyia wewe wema, watakupa wewe furaha. Wannasu sayyiuna yu'tunaka tajriba, watu ambao ni wabaya utawajua katika maisha yako, watakupa wewe majaribu mengi, watakupa wewe mitihani mingi, watakufanyia uadui, watakupiga vita, watakuroga, watakufanyia sihiri, watakufanyia fitina na kila aina ya jambo ambalo ni baya. Kamwe ndugu zangu katika imani, usije ukajutia kwa nini uliwajua watu wa namna hii. Cha kufanya ni nini? Ni kuwa na subira. Cha kufanya ni kumwelekea Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa sana. Utaweza kuwashinda watu hawa ambao ni wabaya wenye kukufanyia mabaya, hata kama wawe wengi kwa kiasi gani, hata kama wawe wamekuzidi umri kwa kiasi gani, hata kama wawe wana mali zaidi yako kukuzidi kwa kiasi gani, hata kama wawe wana vyeo vikubwa vikubwa kiasi gani, lakini tambua kwamba ukiwa na subira na ukamwelekea Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa sana, basi utaweza kuwashinda. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu hawezi kukupa mtihani usiouweza. Mwenyezi Mungu anakupa mtihani unaoweza, na unapopambana na mtihani mkubwa zaidi, tambua kwamba Mwenyezi Mungu anataka kukuvusha, kukupeleka sehemu nyingine, na huwezi kwenda sehemu nyingine mpaka uweze kufuzu na kufaulu katika mtihani utakaokutana nao. Kitu kikubwa na silaha kubwa ni subira na kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa kumuomba sana Allahu Subhanahu wa Ta'ala, basi utaweza kuyapita majaribu haya na utaweza kufuzu mtihani wa namna hii. Utakuwa imara zaidi, utakuwa strong, utapanda daraja. Aendelea bwana huyu ambaye ni mmoja katika watu wenye hikma, akimalizia maneno yake akisema, wa amma aswa'un nas, ama watu ambao ni wabaya zaidi, yu'tunaka darsa, watu wa namna hii watakupa wewe somo, somo ambalo litakufanya wewe uchukue tahadhari katika kuishi na watu wa namna hii, somo ambalo litakufanya wewe utafute namna nzuri ya kuweza kuishi na watu wa namna hii. Kwa ndugu zangu katika imani, maneno ya leo haya ambayo yenye hikma yanatufundisha kwamba tusijutie katika mitihani na maovu mabaya tunayokutana nao kutoka kwa watu ambao tumekutana nao na tukaishi nao, kwa sababu kuna faida tutazipata kutoka kwa watu waovu, watu wabaya, lakini pia kuna mengi mazuri tutayapata kutoka kwa watu wazuri. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.